Chuo Kikuu Huria cha Kimataifa ambacho makao makuu yake yako nchini Gambia. Kwa sisi tunaratibu wanafunzi wote walioko Tanzania, lakini pia wanafunzi walioko nje ya Tanzania wanapokuja Tanzania sisi tunasimamia. Kwenye chuo chetu ningependa kuzungumzia kwa nini wanafunzi waje kusoma katika chuo chetu. Kwanza chuo chetu ni Islamized institutions, lakini haifocus kwenye kuangalia madhhab. Lakini pia chuo chetu kina affiliation kubwa na taasisi nyingi za kimataifa. Tuna program ambayo ni very exciting ambayo tunasema ni CRP, yani Corporate Relationship Program, ambayo hii chuo kimeingia makubaliano na makampuni makubwa ya kimataifa na hata hapa Tanzania ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapo graduate wanaunganishwa kwenye fursa za ajira. Lakini pia tuna fursa za scholarship kwa wanafunzi wenye sifa. Kitu kizuri tunachoweza kusema mpaka sasa hivi kwa Tanzania nzima, tunaweza kusema 98% ya wanufaika wa scholarship wanatoka Zanzibar. Sasa hivi tuna wanafunzi karibia 74 ambao wamepata yeah, pamoja na postgraduate wanafunzi kama 6. Na pia chuo chetu pia kimekuwa accredited, kwa sababu changamoto kubwa iliyopo kwenye vyuo vikuu huria ambapo vinasomesha elimu masafa, watu wengi wanakuwa na hofu, wanaona kama ni utapeli. Chuo chetu kimekuwa accredited nchini Gambia, lakini pia tukizungumzia masuala ya quality assurance, chuo chetu ni mwanachama kwenye mtandao wa African, yani African Quality Assurance Network, ambayo inasimamia ubora kwenye vyuo vikuu vyote. Kwa jina naitwa Mustafa Moyo kutoka taasisi ya MIA, lakini pia ni mwakilishi wa Chuo Kikuu Huria cha Kimataifa, yani International Open University. Kiujumla maonesho yameleta mafanikio ukilinganisha na matokeo na maonesho yaliyopita, japo kwamba bado mwamko ni mdogo sana kwa wanajamii. Tunapozungumzia wanajamii ni wanafunzi na wazee na hata wafanyakazi kwa ujumla. Kwa kweli kama haya maonesho tutachukulia mfano kama ni tuseme ni mgahawa, basi hapa ndipo jikoni ambapo mapishi yanapikwa, yani katika masuala ya elimu. Changamoto kubwa ambayo wanafunzi bado hawana uelewa kuhusiana na maonesho haya na umuhimu wake ni upi, kwa sababu tumegundua kwamba watu wengi wanafika wanaenda kwenye vyuo na hasa ambao wanakwenda kusoma nje ya Tanzania, wanaingia kwenye vyuo ambavyo viko chini ya viwango au havina usajili. Lakini pia kama Mheshimiwa Naibu Waziri alipozungumzia katika kuhamasisha hilo na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunafikia katika kuwa na mafanikio katika maendeleo. Lakini niende moja kwa moja kwenye kauli mbiu ya mwaka huu, inahamasisha katika kutafuta ujuzi. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kwa ujumla, nazungumzia serikali zote ya Tanzania bara na ya Zanzibar, pamoja na wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwamba sasa hivi changamoto na tafiti zinaonesha kwamba ifikapo mwaka 2030 kwamba hata katika masuala ya uajiri watu hawatoajiriwa kwa sababu ya vyeti, bali ya kile maarifa aliyonayo. Kwa hiyo wanafunzi wamefaulu vizuri, wanapokwenda kwenye vyuo vikuu wasiende tu kwamba kwenda kutafuta vyeti, wahakikishe wanakuja na ujuzi, kwa sababu sasa hivi tukiangalia akili bandia, yani wanasema artificial intelligence, imeizidi spidi akili ya mwanadamu, kwamba sasa hivi mambo mengi yanafanywa kutumia akili bandia ukilinganisha na akili ya kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanafunzi hata ukapata cheti kizuri, cheti kitaishia utakiweka nyumbani au utakiweka kwenye ukuta au utaweka kwenye begi, lakini ubongo wako utakuwa unatembea, ambao ndo maarifa yote ambayo umeyapata katika elimu ambayo umeenda kuitafuta huko vyuoni. Alhamdulillah, kwa kiasi fulani, japo si kwa kiwango kikubwa, lakini kiwango kizuri, kwamba ujumbe tuliokuja kuwasilisha umewafika kwa wanajamii na kuelewa kuhusiana na masuala ya elimu masafa, kwa sababu elimu masafa watu wengi wanafikiria kwamba viwango vyake viko duni tofauti na kuingia darasani. Kwa kupitia kuna tafiti zilizofanywa zinaonyesha kuanzia 24% mpaka 60% ya wanafunzi wanaosoma elimu masafa wanakuwa na ujuzi na wanakumbuka zaidi walichosoma ukilinganisha na watu wanaoingia darasani ambao ina range kwa 8% hadi 10% ya yale ambao waliosoma darasani. Kwa hiyo tuko tunaendelea kuelimisha jamii kwamba elimu masafa ipo na ina Ina exist, na cha muhimu zaidi tu ni kufanya utafiti, kuja kwenye maonesho kama haya ili kupata kujua kipi ndicho na kipi sio.